Yes.
Setie waters.
Drink, eh?
Yes.
Mimi nani? Mimi nani? At your service, at your service.
Na huku hujaniletea
Hmm? Unajua hata niliona Minute Maid ni 100%.
nicheze nayo ni venye mimi
Sasa Crest
Tuliambiwa ni soda na sausage mbili.
Going forward, sausage mbili, soda moja.
Nimekuandikia hapo na biro 49%. Cheza nayo. Ma bubbles.
sasa hata ukichezanga nayo na Wines and Spirit naona zinaisha daily.
Iko sawa. That is what the government decided.
So, wadau, kuna venye mnapenda kukuja pale hivyo hapo kwangu.
Uh-huh. Uh-huh. Base. Yeah.
And we talk a lot, eh?
Kabisa.
We do, we do.
Na it's important some of those discussions that we have, amaji.
Ni therapy. But let me start by appreciating the effort you've made kufikisha hapa. Sijakuwa na nyinyi sana, but for you to include me, sikia poa, nasikia poa.
Really?
First and foremost, when Kevo called me, akaniambia he's thinking, anafikiria hii idea this and this. The first thing that ili run kwa mind yangu was that time tulikuwa Green Spots. The group that we have, let me call it a chama.
Oh, ile day fulani.
We meet, si meet kila month.
Ah,
Tunapatana, tunaongea stories za investments, kanyama nini. So wakati ilifika saa ya kula kanyama na kuagizia vitu, zile vitu tunaagizia, sitaki kutaja hapa, unajua
Zile vitu huwa mnaagizia.
it can bring issues. So yeah, tukaanza kudiscuss, tukaanza kubonga, and the discussion got heated up kabisa.
Yeah.
Not in a bad way ati tulivurugana, hapana. Kila msee alikuwa na opinion yake, and then wale wase walikuwa kando yetu wakaona, hey, but then these guys are talking about something really really interesting, na wakajoin.
Yeah. Yeah.
So when they joined us, ikakuwa kitu kubwa by the way, and we ended up kukaa hapo for hours. So nikaona, by the way, we can do it. If those guys, we have never met them, na wakaona interest in what we are discussing, why not do this? Why not?
Yeah.
Yeah.
Ni zile story, the stories we talk about when we meet up as friends, and they're usually very helpful if
Yeah.
Yeah.
you take keen interest to them.
Yeah.
And I think that's what we're doing here, trying to help the society or our friends, even just basically ourselves.
Yeah. Yeah.
We're just putting our lives, our stories to you guys so that we can all help each other up.
Tusaidiane.
Bana.
And people, that is why we started the committee. So this is the committee. Simply here to talk about issues that affect us as friends, as society, as a country, as a world.
Yeah.
So yeah, you'll be seeing much more of us here talking about various issues.
Yeah.
Feel free, feel free. What?
Feel free, feel free to free.
Free, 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 free to free, free. Feel free to plug in, feel free to comment, tuambie kenye unafikiria about what we discuss.
Yeah.
So yes, karibuni to the committee. This is the committee. I'm Solo.
My name is Erastus.
I'm Kelvin.
Yeah.
Yeah, and guys, I wanted us to talk about something that I saw recently. Yeah?
Weka kitu kwa meza we discuss.
Wekelea, wekelea.
Kumekuwa na a lot of discussions online. I think you've seen that a lot of people are having various discussions online. And so the other day I was watching in the streets of YouTube bana, huku huku kwenye hizi streets.
In the streets of Bisa.
So tulikuwa tuna watch something with some friends of mine, and I saw this discussion between people who are in the comedy industry, eh?
Streets of YouTube. Yeah.
And walikuwa wanaongea about the recent deaths za some comedians, and also it wasn't, I don't think they were talking about the reason why, but they were speculating about some of these things are caused by people who are depressed, people who are sad.
Yeah.
And so It was very shocking to me because ukiona watu kwa TV, they look so good, they look so okay.
Kwa TV.
You look at them on social media, unaona mtu ako sawa. Then, a few days later unasikia ati, oh, ABCD happened, this person wasn't okay, they didn't reach out to their friends, or it doesn't add up, and
Yeah. So I add up. It does not add up.
Kazi ni
Yeah.
you wonder what's mbona vitu hazishikani, because one day this person is okay, the other day they are very something else, is another story is being told.
RIP tu, RIP, RIP.
Yeah.
And so I was wondering, is it that kuna, like, we have a facade that tumeweka yenye we are not living the real life, like we are not showing people what's really happening with us, and you are not open? You were in a similar industry some time back.
Wah, utafanya nilie kwa set, my friend. I went through trouble.
Usilie baba, usilie.
Nilikuwa internship mahali. I won't mention the name, but coincidentally we had a similar show, but it was in vernacular. So for me, I got so much interested in it, but as an intern, we were not allowed to take part. As in uwezi, unajua mi nasemanga job ni kama seko. If you're a mono, you're a mono. So you have to work harder so that you get to the point that they want you to get. So mimi huyo intern nafikiria sasa nitaingiaje kwa hii show. So there was this thing called a dolly track. Those wale wasema kwa production, there's this kirail and the camera guy and he sits on top. So and then you pull him from end to end. Lazima unamkimbiza hadi huko mwisho, fika mahali unapunguza speed so that you can get that shot.
Ndio mimi hushangaa mbona kuna unaonanga ni kama msee anatembea mbio.
Yeah. So ilikuwa shinda nikikimbia hivyo, by the way, ilikuwa kama workout.
Wewe ndio ulikuwa msee wa kuvuruta.
That was mimi nilikuwa msee wa kuvuruta. So that nikasema
Yaani kampo nzima
Kazi ya wheelbarrow ni yako.
kampo mzima 4 years, 4 years nimekaa kampo, ndio mimi huu sasa nasukuma dolly track.
umeenda kupiga
Na
system.
Iite tu wheelbarrow.
ilikuwa gani? Wheelchair. So that was the job nilikuwa nafanya, but ungenipata kwa stage, mi nilikuwa na ng'ara, yani sikuwa nataka get to my head ati hiyo ndio kazi mimi hufanya. Mpaka nikisikia mabeste zangu wanasema, "Wewe tunakaa show," naambia, "Hapana, show this time hakuna watu," because sitaki wanipate nikifanya hivi, niko kwa dolly track na
Ukigonga
Na nilijaribu kuenda show mara kadhaa.
huko nje
Huyu jamaa ananiambia, zi show iko sold out.
naambia watu mi ni AD, assistant director of this show.
Kumbe
Wasi wanasema, "Hey." By the way, I used to get DMs kwa say, "Oh, unataka kuwa comedian?"
si ni for the gram.
Yeah, ni for the gram. Oh, nataka niingie nifanye hivi, but deep down nikiingia kwa kitanda hivi sina uwezo. Mimi ni mtu wa kusukuma truck.
wewe ni AHD, Ahuru Baro Director.
Ahuru.
Moving on swiftly. Yeah, that is the job niko nafanya. Na what broke my heart ni ati the day we after the show we get paid. So kwa hiyo kitabu ya huyo msee anatulipa ameandika majina, but sasa jina yangu ilikuwa under KYM. Unaona, kada ya moko.
Let's
Nikakaga hivi mazee. Ni 5 a.m. kuna nyesha, nimepewa 500 bob the whole night. 500 bob, by the way. Nikakaa hivi nikasema, wa na nataka kuvaa Jordans 23 unless it's hard.
Na unataka kuvaa jodo.
So for me, I really understand these guys because I used to see comedians. Msee anakam the first week, anaenda TV the second month. Consistency hakuna. After 2 months anahire gari. Naona this is a guy tulikuwa tunakuja na yeye na gari ya staff van. Suddenly sasa ako na gari. You're like, "Why are you doing this? Najua uwezi. Jina zetu ziko under KYM. You get, we are getting 500 bob. Wewe uko na gari, mimi kwani something is not adding up."
Lakini wewe hata haitoshi kukula na kwenda home.
So one day ndio nikaanza kujua kumbe guys hire these things so that they can come for the show, and it was not right.
Tuiite kuuza baridi.
Yeah, that is selling cold.
You're selling cold.
Kufungua deep freezer hivi ndio nafunga.
Nakumbuka kuna event tulikuwa nayo some time back. We were organizing some events with a few friends of mine. We had an event group.
Yeah.
We did a few events. So this one time we decided, because we used to organize locally around the area tunaishi, tukaamua this time acha tuende tao. So tukahire venue tao, tukaita wasanii. Kuna msanii pale ni student, but alikuwa is doing some good work. But pale hivyo venye tulimuita, alituambia mi nahitaji 25 complimentary tickets juu nataka kuja na entourage.
Eh, to?
25 complimentary tickets juu anataka kuja na entourage.
Mbogi.
Unajua kwanza tuliketi chini tukaulizana entourage.
Mbogi. Na angesema ni madem.
Aliita entourage, bro.
Siku hizi rahisi.
Unatumia kizungu mingi, eh?
Kizungu aliita entourage.
But generally we tunajua is skirts ni madem.
Ni skirts. Skirts
Lakini hata wewe ukiwa msanii unaleta aje madem 25 kwa event moja?
wanaweza. Si ndio maana tunaongea.
So watakuja utafanya vita pigano huko.
Na si ndio maana tunaongea, ndio maana tunaongea kuna watu wanaweza.
Fear Kenyans. Fear Kenyans.
Unajua tuliangaliana hivi tukashindwa 25. Hiyo time tuko na event venue yenye inaweza hold 400 people only.
What?
Actually si 400, 370. But tumeitishwa 25. Unajua pia tulikaa hivi tukapiga hesabu tukashindwa. As in ni baridi tunauziwa ama ni nini? Like cause it was he was projecting a larger than life perception because manze entourage ya mtu 25 na unatoka Juja unaenda tao, ni nini unatuuzia baridi?
Zile mati za juzi za kuna
Una kuflex.
Metro umekuja na super metro.
Metro, Super Metro, entourage. Yani in short it's 25, ni Super Metro in 25 seater.
Ni 33.
So in short amekuja na Super Metro.
Kuna makanga na nini?
Amekuja na super metro mzima.
Kuna makanga na dere.
33 na hesabu makanga na dereva. Hey, brother, tulishtuka sana tukiambiwa tupeane 25.
Yeah.
Mwishowe tulimwambia tu tunakupea zako zako na za wazazi na watu wawili.
Yeah.
Kama hiyo itakuwa ngumu kwako, manze itabidi tushindwe. Cause pale manze 25 tickets na event mnalipisha punch. Manze pale hivo
Already ni domob sana.
Wallahi, wallahi, true.
lunch ya wasanii wote wenye wamekuja
Hiyo ni 5,000.
Mlikuwa na sponsor event?
hatukuwa na sponsor.
That is the worst thing unaweza fanya kwa event. Doing it without a sponsor.
Exactly. Tukakaa hivi tukaona yenyewe watu kuna wengine wetu hapa hivi, we are trying to do, yes, we are doing good work, but we are projecting a larger than life image yenye hatuna.
Ngori. Yeah. Yeah, true. True.
And saa zingine pia I think tunakoseana cause huyu msanii atafanya hivyo, mimi pale ka organizer na kaa hivi nikishindwa, kutakuwaje?
Yeah.
Cause unajua hiyo 25 imetunyang'anya a lot of income pale hivyo ka
25 is ni mob sana by the way.
Hiyo ni 5 Gs.
organizer.
And getting from what you're saying, hajafika hiyo level ya kupata hizo tiko.
Manzi, honestly tulimpea 5.
Hata tano angepata. So,
Eh?
But hizi streets by the way, watu wanauziana njeve mbaya.
na ni kwa nini?
Mi nimekuwa I don't have a particular story about a celebrity, but I have a friend.
Yeah.
Because of society na pressure, he tried to pull that stunt on his friends. So alikuwa anaenda wera, alikuwa anadu job ya kukata tiko huku cinemas. So tiko zingine walikuwa na pocket, una kama unamjenga so mbili ama any amount of cash yenye mtaagree. So at the end of the weekend, msi akona like 20 Gs za kuflex.
Weekendi.
Kendi shike.
My goodness.
Kila wiki 20K.
My goodness.
Na hiyo ndio time West was West.
Wow.
It was not land.
Queues, sijui, it was not, haikuwa na lands. So msee anaenda klabu na flex na buy drinks.
Hey.
Yani akitoka hapo akaona hiyo time hata IG iko kama ingekuwa pre IG angekuwa ameteteme when 20 Gs ilikuwa ka school fees.
Pale hivyo ni pre-IG na anaingia na 20 Gs.
Wallahi.
Wow.
Kampo.
Yeah.
So
Na ni pesa ya ukora.
sio ukora juu ni hustle yake.
Do you know kuna siku Membli shamba ilikuwa inauzwa 20 Gs? Unajua hii Gs mnasemanga.
Okay.
Bana.
So my guy here, wacha flex. Wacha flex, mabesti wako wanashinda watu wapi do. Apparently yako wamwacha pia. But mimi niko wajua, juu niko wajua, please. Tunajua na family ties na nini na nini.
Ah, oh.
So mabesti yako wajui kwenye msee alienda.
Mko entangled ki family.
Hapana, si kind of entanglement.
Oh.
Siku hizi lazima kuwe very particular with words.
Siku hizi entanglement is very, very, it's a very
Oh, ah.
Ili change meaning.
particular kind of word.
Oh.
Ili change meaning. So
Ah.
mabesti wako wako like, huyu msee hatoa wapi do. Juu wa understand huyu msee ana flex aje. Na hata ana ndai, ni si ndo tunambeba lakini ndai ni kaa yake.
Suddenly. Na
Juu
Yeye ndio huyo kama
hawawezi
klabu,
futa.
wachwa tu kama hao.
hiyo hata gari kama tatu ngataa.
Na huongea shit. Huongea vibaya sana.
Na anasimama hadi kwa DJ, kwa meza ya DJ.
Anaenda kusimama na DJ kumwambia ataweka ngoma gani.
Anafunga club, anafunga.
20K.
Wa Ilisumbua wasee.
Ni ya 20K, bro.
Aso walisumbuka.
But manze,
So imefika mahali imetoka hata kwa celebrities, iko within our friends. Unaget kuuziana baridi, tuna kwa mabesti, si mabro, lakini unanitesa usiku nikiingia kejani niko
huku tu yani kwa ubeshte tunauziana baridi, but tunauziana baridi, hauna
Watu wananyimana
sina amani.
amani.
usingizi.
Ah, si poa by the way.
Unaget?
I've come to realize that hiyo ni shida yenye tuko nayo sana, na sijui mbona, I don't know ni nani alidanganya mayouth wa Kenya. Like kuna mtu tu aliketi chini akatupika vizuri, akatudanganya, and that's why I think tunaona even young people who are getting into government or nini, wanaend up kuwa entangled, okay, entanglement bana.
Oh.
Wanaend up kuwa wameshikana kwa, unakuta msee ameingia kwa madeals zingine funny funny cause wako na this car get rich quick mindset, yeah?
Crazy.
And I don't know why that is. As in, ni nini tume uphold pesa over morality, tume uphold ni culture tumeokota kwa wazungu.
It's a borrowed culture, by the way. Tume borrow from Western
I don't think ni kitu poa. I think tunakoseana vibaya sana juu hatuambiani ukweli. Like even within friend groups unakuta hatuambiani ukweli.
Wacha nimalizie na a story I was given. There's a group of guys, ni mabeste. So wamekuwa mabeste, wamekuwa wakiuziana baridi, flexing, this I have this, I have this, I have this. Suddenly mmoja wao anatoka kwa hiyo bracket. Hawajui mahali yako, he gets sick. He's depressed. So one of the friends wenye walikuwa close anaenda kwao, anaambia mama yake, sijui ako rehab nini nini nini. So vile aliongea, vile msee anampatia hii story, this guy starts crying. Sasa huyu mwenye ameenda kumuona. Cause the reason analia ni cause ameona I have played a role huyu msee kufika hapa. This is why huyu msee, he was from a humble background, but he's just that guy who's ni ule tu msee mpoa, utakuwa tu naye kwa that ka group of friendship. So what happened is, our say they didn't tell him that, hey, my name is, for example, my name is so and so. Hii gari unaonanga nayo, this is my dad's ride, this is my mom's ride, unaona hii iPhone unaniona nayo nimenunuliwa, una get. So this guy initially alikuwa nadhani hawa say kwani wanafanya job wapi, wana afford hizi vitu zote, and yet mimi ndio nimesoma zaidi, mimi ndio nimescore them grades, so I add up vile mimi ndio niko chini. So it took this guy, huyu msee alienda akamchukua akamwambia listen, akaongea nao madoki, akampeleka kwa hao maboys. Kila msee alisema ukweli hapo, and this guy akarelax, sasa ako poa, una get, because alikuwa anakaa hivi anashindwa, ai, hawa si msee leo kuna V8, kuna Benz, mimi ndo nilipiga A polite, first class honors, huyu unasikia hata alidrop out second year.
Ni nini yenye mimi sifanyi?
So ni nini mpaka anaanza kulaumu God, hey, kwa nini nini nilikukosea? So ikabidi this guy, umse, the closest friend, akaenda akamwambia, by the way, we need to tell this guy the truth. So they stripped themselves naked, for lack of a better word, in terms of properties, sio physically, in terms
Metaphorically, not physically. Inaweza kuwa tricky sana.
For the sake of their friend.
of what I have, una kila fungu hapo unasema, by the way, hii V8 ni ya my mom. I get. And that's how life is.
Mi kusema ukweli, hii si yangu.
Yeah.
Ekelea.
Usiwahi niona nayo ufikiria ati ni yangu. I think that's very prudent. That's something very prudent that this guy did, because manze, some of us huku hivi we are messing our lives up trying to look like our friends and fit in groups, and it's just wrong because tunadanganyana and people are actually messing their lives up trying to look a certain way, which is just wrong.
Yeah. Fit in. Yeah, fit in, yeah. Which is wrong.
Plus kuna wasi, there are people who like trending stuff.
Yeah.
Jays ataka the latest.
The latest, yeah, kwa hivyo.
Huyo ako hivyo. So wewe ukiwa ka best yake, it's not helpful for you to try to be like him.
Yeah. To be like, yeah.
Juu akona Jays, ametoa Stanners leo, Ray-Bans, sijui nini, ametoa Gucci. So kila mtu ajijue, kila mtu ajiunderstand, kila mtu
That's what I wanted to say. Like jijue, like the beauty, the one of the most beautiful things I've come to learn, even as I like mahali niko sa in the last few years, the importance of knowing yourself, knowing where you come from, accepting yourself,
And you know, na ujue mahali umetoka. And accepting it.
kabisa.
and being very like have an individual mindset of knowing this is me and this is my limit, this is as far as I can go, this is who I am.
Exactly.
Because once you know who you are, hauta try kujifanya kama mtu mwingine.
Yeah.
Like you will know there is a journey to everything.
These things want to get to you.
They are exactly, I can't just wake up today and I'm like you. I want to have such shoes, but I have to put in some effort ndio niweze And it's genuine, and if at all that is what I want.
Kufika hapo. If at all that's what you
But mimi si mtu viatu kaa zako. Mi ni mtu wa different nini. So if I know myself, I won't have.
You're easy.
So if you're out there na unauziwa baridi, maybe don't fit in.
Pia wewe uza kinjaro. Uza njaro yako, tafuta njaro yako na uuze.
Tafuta njaro yako tu wewe.
Kama wewe ni wa ng'ombe,
But
Tusiuziane baridi tafadhali. Tusiuziane baridi. Mi nasema
ati kama kuna ng'ombe, leta maziwa lita 5 hapo.
kama uko na ng'ombe, flex na ng'ombe.
Ambia wewe unakelea JD hapo.
Weka.
Tusiuziane baridi tafadhali. In me naweza sema let's be genuine with each other.
Kabisa.
Ah, true, yeah.
Let's just be genuine with each other.
Yeah.
Tuambiane ukweli. That, and also guys, tell us your opinions, tell us what you think about
Comment down below.
this, yeah, kuna hiyo wanafanyanga hapa hivi.
Naonanga wakifanya hivi. Nimengoja kufanya hivi.
Comment, tell us what you think about this
We will now subscribe up.
Yes.
topic. And then hapa hivi, hapa kuna button ya red, bonyeza hiyo kidude hiyo hapa.
Yes. Nakuwa hapa. Ni hapa.
I will subscribe.
And then kuna kabell pia, ndio wanatumiwa
Pia
Ka notification.
email, ka notification.
Yeah. And the beauty of this is we will be talking kenye mnatushow.
Bas.
our
Yeah, so tell us.
So, yeah.
next video will be right here.
Yeah.
Yeah.
So comment.
Hiyo iko.
Comment and tell us what you want us to discuss about and tutakuwa tutafanya hivyo.
Yeah. Tell us what you think.
Yeah.
Tell us what you'd like us to discuss, and we'll have these discussions.
Peace out.
Pamoja.
Patana next video. It's a wrap.
See you in the next one.
Yep.
Bwana director, salimia wa Kenya.
Yes. Hello, Kenya.
Salimiana, salimiana.
Oh, hello. Ningependa kutuma salamu. Hi, Mom. How are you? I hope you're enjoying some of the things you're seeing me do. What else am I supposed to say?
Just unajua mnajifanyanga ati kazi yenu ni kukaa nyuma ya kamera. Leo nimekushika.
Yeah, because we look awkward. Like it's kidogo like hebu ngoja hata hii lens ni chafu.
No, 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 no.